الرحيم. الحمد لله الذي نحمده وبنعمته تتم الصالحات، وهو الذي شرف الأنام بالتوحيد والأدب الكريم الفضيل. ثم الصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا وأستاذنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار في مسيرته ونهج في منهجه وسلك في مسالكه الكريمة إلى قيام الساعة، وبعد. يقول تبارك وتعالى بعد الاستعاذة: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العلي العظيم. Hatuna budi tuchukue fursa hii ya kutoa shukurani za dhati kabisa kwa Rabbul Izzati wal Jalali aliyejenga heshima kwa mwanadamu kupitia mambo mawili: kumjua yeye Allah, lakini kuwa pia na adabu njema kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Na hakuna kiumbe bora anastahiki kuheshimiwa na kutengenezewa nidhamu kama mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kisha tunazitaka rehma na amani zizidi kummiminikia huyu huyu anayestahiki kuadhimishwa na kutukuzwa mpaka kusimama kiyama. Waheshimiwa viongozi watukufu ambao mko katika meza tukufu, waheshimiwa viongozi mbalimbali na Waislamu kwa ujumla mliohudhuria, tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Katika muda wangu huu mchache ambao nimepewa kuzungumza na hadhara hii tukufu katika kikao cha kheri kama hichi cha kumtukuza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza nikitazama mbali mpaka kwa karibu, naona hadhara imetulia. Kile alichotuzungumzia mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam katika vikao vya kheri kama hivi, akatwambia illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Naona kama hili limetoa miale yake na kudhihiri katika majlisi hii tukufu.
Kisha kidogo kwa acha tumbo tu kama
Waheshimiwa Islam, sijui ni kiasi gani tunaweza tukazidi kuwa na furaha ya zaidi kwa sababu ya huyu kipenzi wa umma, na sijui ni nani anaweza kuwa na chuki ndani ya nafsi yake dhidi ya huyu kipenzi wa umma, na yoyote yule atakayethubutu kuziweka chuki zake dhidi ya mtume, basi huyu atambue kwanza maarifa ya dini ya Mungu hatopewa, lakini hata heshima ya ndani ya ulimwengu huu Mwenyezi Mungu hawezi kumpa heshima hiyo. Leo mtume akishuka hapa ghafla tu Mwenyezi Mungu atuletee naye katika muda huu, kwa namna tunavyojijua ahlu tasawufi, tawadhui ambazo zipo, tunavyojua heshima za kuheshimu mkubwa kwa mdogo, wajuzi mbalimbali, nadhani kila mtu atatamani labda ashike kiato chake, kuna atakayetamani ashike mikono yake aibusu. Ile sunna ya masahaba ambayo walikuwa wanagombania mate yake na kuyajipaka, Nadhani katika majilisi hii itadhihiri kwa kiasi kisichokuwa cha kawaida. Lakini najua kwa upande wa pili, wale wanaopinga swala la maulidi hawakutunukiwa neema hii ya tawadhui kwa watu wenye heshima na watukufu kama hawa. Sidhani kama kwa namna jinsi wanavyojipaza na kujiona na kuona kwamba hawawezi wakajinyenyekeza kwa mtu itakuwa ni sawasawa na kumwabudu aidha kumfanya kama Mungu. Sidhani kama wanaweza hata kujipaka mate ya Mtume. Na ndiyo maana kila siku tunasema hivi, sisi tuna taadhima gani hapa tuliyoifanya zaidi ya taadhima iliyofanywa na masahaba zidi ya Mtume? Yaani kama ingelikuwa ni watu wanastahiki kupewa ushirikina na kuoneshwa kama wanataka sasa kumwabudu Mtume, basi masahaba wangelikuwa ni wa kwanza zaidi yetu sisi. Urwatu ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa kile alichokiona katika ardhi ya Hudaybiyah, anasema ma absaqa Rasulullahi busaqa illa waqa'a ala yadi ahadin minhum fadalaka bihi jildahu wa jismahu. Anatabaruki mtu kwa mate ya Mtume, huyo ni sahaba wa Mtume. Mtume alikuwa hawezi ikafikia kutema mate ikaonekana ametema mate, watu wanayadakia juu juu, wanayadaka yale mate. Mtu anachukua mate yale anajipaka kwenye uso wake na kwenye mwili wake. Hivi kwa hawa watu ambao wanaojijenga leo kwenye masala ya tauhidi, ukitabaruki tuna jambo unaonekana wewe umefanya shirki, anaweza akathubutu kutabaruki au kuchukua mate ya Mtume akajipaka? Mate yana uhafifu, kuna mukhamatun, makohozi haya. Watu walifikia mpaka kujipaka makohozi ya Mtume. Juzi nilitoa mfano nikasema, tuna wake zetu tunawapenda sana na wao wanatupenda. Hivi nani anaweza akachukua makohozi ya mke wake akajipaka kwenye mwili kama kweli unampenda, kweli wa kumpenda? Lakini hili masahaba walilifanya kwa Mtume. Kwa hiyo ndio maana tunasema kama ingelikuwa kuna watu wanastahiki kupewa ushirikina, basi wangeambiwa masahaba, si ndio? Wanaambiwa wanatawasuli, wanatabaruki mpaka kwa mate. Watu tunajua mate ni katika zile makadharati, vitu vinaonekana vichafu vichafu. Mate ya kiumbe tunajua ni vitu vichafu vichafu. Sasa watu kwa mapenzi ya dhati kwa mtume wao walikuwa wako tayari kuyachukua yale mate na kujipaka kwenye miili yao.
Sallallahu ala Muhammad.
Lakini leo Sheikh Hassan Kabeke ametukusanya hapa, mashekhe mashallah, kila mmoja alipita kwa nafasi yake akamzungumza kwa ikhtisari mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tunatangazwa ulimwengu mzima kama tunakusanyika vikao vya ushirikina. Kikao tulichokaa hapa tunaambiwa tunafanya kikao cha ushirikina. Juzi nilikuwa ninazungumza, ninawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ya Mola wako ieleze. Ukitazama hili neno, hii sentence namna jinsi ilivyo, kuna vitu muhimu vinakosekana ndani yake. Unapomwambia mtu ama neema za Mola wako zieleze, azieleze kwa nani? Aende baharini akazungumze na bahari? Aende msituni akazungumze na miti? Aende sehemu kuna wanyama akazungumze na wanyama? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Maulama waliosomea ilmu za mantiki, ilmu za balagha, wakina Jaafar mpaka wakatengeneza vitabu vya Barzanji vyenye maweko ya ajabu sana, wanakwambia hapo kuna mambo ya ijadha, ijazul hazfi au majazu alhadfi, majazu ya vitu vilivyoondoka humo. Ukija katika ilmu usuli watakwambia huko kuna kitu kinaitwa nasul iqtidai Kuna masala yanayohitajika kuingia hapo ili sentensi hiyo ikamilike vizuri. Maana unaposema ama neema za Mola wako zieleze, kuna kitu muhimu ambacho kimo kimefichamana na ndicho kilichotukusanya sisi watu wakakusanyika katika muda huu. Nacho ni kipi? Kuna neno jamu nasi litahdith au limuhadathatihim. Lazima pawe kitendo cha kuwakusanya watu kisha uwaeleze. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith bijam'ihim fi makanin muayyanin. Hii sentensi haipo, lakini moja kwa moja linakuwa ni iktidai, tunalazimika kuielewa kama imo, maana mtume hawezi kuamrishwa aeleze alafu iwe aende akaeleze miti, akaeleze bahari, akaeleze vitu visivyokuwa na kustahiki kuupata huu ujumbe. Kwa hiyo kuna neno la kuwakusanya watu ndiyo ambalo lililokosekana pale, ndio linadhihirishwa hapo lipatikane. Na hii mifano iko mingi ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema wa hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa wa mama zenu. Tumeharamishiwa kipi kwa mama zetu? Kuto kuzungumza nao, kukaa nao, kutembea nao, kula nao. Tulichoharamishiwa ni nini? Lakini hicho kilichoharamishwa hakikutajwa,
طيب طيب.
hakikutajwa. Kwa hiyo masaili kama haya ni masala ambayo watu waliobobea katika fani kama hizi ndio wanayejua kinachokusudiwa ni nini. Leo anatoka mtu anamtukana Jaafar, anamuonesha eti ni rajulun kadhabu la ilma lah, mtu mmoja muongo muongo, hana ilmu ya aina yote. Hebu msome kwanza huyu Jaafari umjue, aliyekuwa na fani zote, alibobea katika nyanja zote. Ukitaka umkosoe Jaafar, kwanza usome ilmu al-mantiqi, uisome, sio ile ya kubaki mwanafunzi, usome mpaka upate na vyeti na wewe mwalimu uanze kuwasomesha wengine, ndio unaweza ukatoa hata neno lidogo la kumweleza Jaafar. Lakini wewe mwenyewe hujasoma ilmu al-mantiqi, huna ilmu ya balagha, unataka umkosoe mtu aliyesoma fani hizo akazimaliza. Imam Jafar alisoma ilmu mpaka ya wanyama, wanyama hawadudu wanavyoishi wanyama hawa. Sasa wewe huna elimu ya kujua hata mdudu chungu anaishi aje chini ya ardhi, alafu unataka kumkosoa mtu ana ilmu kama hizo. Haya ni matatizo tulionayo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kumalizia, nisitawalishi muda, tunasema ya kwamba hichi kikao tulichokifanya katika muda huu kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ni jambo ni haki kwa kila Muislamu, kwa sababu moja katika khasais ambazo zinamhusu Mtume sisi tumfanyie, namalizia na haya mawili. Jambo la kwanza ni rafu dhikri shamaili, kunyanyua sifa zake na utajo wake. Hili halimuhusu Mtume, hili linawahusu waaminifu. Mungu ameshamkataza kule, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Hii ni haki ya kila kiumbe, hakuna mwenye ana haki ya kujitukuza na kujinyanyua, lakini huyu Mtume sallallahu na viumbe wote wana haki ya kunyanyuliwa, na mwenye haki zaidi ya kunyanyuliwa ni nani? Ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bimisdaqi qawlihi ta'ala wa rafa'na laka dhikrak.
لك ذكرك. صدق الله العظيم. صلوا على النبي.
Wa rafa'na laka dhikraka. Kuna fa'iluna hapa ni wakina nani? Sisi ndio tutaunyanyua, tunachukua dhamana ya kunyanyua. Wakina nani hao? Wakina nani watakaonyanyua hili? Hakuna wengine, ni wale waliyetaja Mwenyezi Mungu aliwataja kwanza, fabadaa binafsihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Watakaobeba dhamana hii ni Mwenyezi Mungu, kisha malaika na waaminifu, na sisi tunaamrishwa kulitekeleza hili. Hii ni amri kwetu sisi, ndio tumfanyie yeye.
Sio sisi tuitafute hii sunna. Unasikia mtu analeta mjadala, kwani wapi mtume alikaa akawakusanya watu akawaambia watu haya, anzeni kunisifu? Haya ni mambo ya kuzuazua tu mnaleta katika dini. Wanasahau kama kitendo cha kunyanyua utajo wake, hii siyo kazi ya mtume, hii ina watu maalum ambao wamekwisha andaliwa katika hili, watu maalum walioandaliwa katika hili. Na ndiyo maana hata swala la kumsalia usiitafuti suna hii kwake. Kuna mtu mmoja Burundi anasema, mimi kuna siwezi nikaleta dua, yani ile salatu ala nabii ya kunuti, baada ya kuisoma dua ya kunuti nikifika mwisho simsalii mtume kwa sababu haikuthibiti mtume alikuwa anajisalia au anajitolea rehma wakati anamaliza ile dua ya kunuti. Kwa hiyo sunna hii haipo. Unasikia sunna hii anaitafuta kwa mtume, na hali ya kuwa Mungu hakumwambia hiyo sunna siyo ya mtume, hiyo ni amri kutoka kwa Allah kwenu nyinyi, ndio mnatakiwa mumfanyie yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Siri ya mwisho ninawaambieni ya kwamba kikao hichi mtume alikijua. Hichi kikao cha Maulidi mtume alikijua, na baada ya kukijua akatupa dira na utaratibu tutakaoishi nao, tusivuke hiyo mipaka ya kuendelea katika jambo hilo. Alipoyaona hayo akajua, kwa sababu yeye anajua ilmu ya siri. Kama alitueleza mambo yatakayokuja na amarati saa, aje asijui kama patajitokeza watu watakuwa na kasi kubwa kama hii ya kumtukuza, eti hili Mwenyezi Mungu amfiche nalo. Ndiyo maana akatupa dira na utaratibu, akasema la tutiruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam. Bimaana anatupa njia, msinipazi sana kwa kuchupa mipaka kama jinsi walivyochupa mipaka kwa kumpaza hawa manaswara nani? Isa ibn Maryam. Bimaana hii hadithi inatuonyesha kama mtume alitambua patakuja watu watataka kunitukuza sana. Sasa lazima niwakumbushe tu hili, walikumbuke tu, kama watanipaza wanipaze, lakini wakumbuke huu mpaka. Wawatizame manaswara walimtukuza aje Isa ibn Maryam, waepukane na hilo, alafu waendelee kufanya itra. Itra iliyokuwa mamnuu hapa ni al-itra'u yani at-tamthiliyu. Itra ya tamthili ndio iko mamnuu hapa, ile ufanano wa namna wanavyofanya manasara, lakini kutukuza kwa hadhi na haki inayomhusu mtume, hiyo itra ya sampuli hiyo haikukatazwa. Na ndio ile mfano wake mtu anaweza kwambia la taakul kama yaakulu abuk, usili kama anavyokula baba yako. Hapo unakuwa umekatazwa kula. La taakul kama yaakulu abuk, usili kama jinsi anavyokula baba yako. Hapo umekatazwa kula. Ulichokatazwa ni nini? Ni kaifiyatul akli, ni wewe kumtazama baba yangu anakulaje, uache ule ulaji. Kwa hiyo na hii itra haikukatazwa, hii itra ya kumpaza mtume kupita kiasi, lakini sasa umekatazwa, tizama manaswara wanampazaje, uache kule, kisha umpaze kama jinsi Mungu alivyompaza katika ardhi hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la.